Mambo vipi mtazamaji wa A Digital? Karibu sana kwenye segment ambapo tunakuwa tunapiga story zote zinazokuwa zimetrend kwenye mitandao ya kijamii. Hapa nazungumzia Instagram, TikTok, X na mitandao mingine ambapo story zote ambazo zinakuwa zimemake headline na kwenda kusogezea hapa. Mimi naitwa Carnival, karibu sana. Na miongoni mwa story ambazo nimekusogezea leo ni kuhusiana na bidada maarufu zaidi kwenye upande wa kuigiza Bongo Movie, namzungumzia Irene Uwoya. Ameandika ujumbe mrefu sana ikiwa ni pamoja na kuwashauri wadogo zake, lakini pia watu ambao wanapambana na watu ambao wapo kwenye situation ambayo ni ngumu, pengine wanaamua kupambana kujikwamua kwenye swala zima la kiuchumi. Unajua sasa hivi vijana wengi sana wanahangaika, wana struggle, wanatumia nguvu kubwa sana kuweza kufikia mafanikio, na imekuwa ni motivation watu wametoa sana kwa watu kupambana ili waweze kufikia malengo yao. Sasa huyu bidada ambaye ni maarufu pia kwenye Bongo Movie, ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram ana zaidi ya wafuasi milioni 9. Ameweza kushare ujumbe mrefu zaidi wa maandishi, na as we know kwamba ni miongoni mwa watu ambao kwa sasa wana imani, ni watu ambao wameingia kwenye swala zima la kumwabudu Mwenyezi Mungu. Nadhani kipindi anaingia kwa mara ya kwanza anafanya press conference kuzungumza na waandishi wa habari, kutoa taarifa kwa watu kwamba sasa hivi yeye ni mtu ambaye ameamua kwenda kwenye masuala ya kiimani. Ilikuwa ni kama kitu cha kusurprise sana kwa Watanzania, kwa sababu ni vitu ambavyo watu hatukutegemea kabisa. Irene Uwoya ameamua kuingia kwenye imani, ni mtu ambaye kila jambo anamshirikisha Mungu, ni mtu ambaye kila kitu anakifanya kwa imani. So hata katika huu ujumbe ambao ameuandika kwa ajili ya kuwashauri vijana, ni ujumbe ambao ameuandika ukiwa katika njia ambayo imeanza kwa neno la Mwenyezi Mungu. Sasa ameandika nini kupitia ukurasa wake wa Instagram? Irene Uwoya ameandika ujumbe huu ambao nitaenda kukusomea kwa ajili ya vijana ambao ni wapambanaji, ambao wanajitafuta, vijana ambao wanahangaika hapa na pale ili waweze kuifikia ndoto yao. Ameandika ujumbe ambao unasema kwamba mambo watu wa Mungu, nilikuwa nataka kulala ila nimesikia tu. Mambo watu wa Mungu, nilikuwa nataka kulala ila nimesikia kitu kuongea na nyie. Najua wengi tunatamani maisha mazuri, afya njema, ndoa za baraka, lakini nataka nikwambie kila kitu unachoomba hakikisha unakiishi. Mfano, ukiwa unaomba afya njema, hakikisha unalinda afya yako. Haiwezekani unakesha klabu na pombe kama zote na mashisha, bangi, sijui sigara, halafu unamuomba Mungu afya njema na kuhakikishia utakufa. Pia huwezi kuwa unataka maisha mazuri lakini hufanyi kazi wala hujiongezi kutafuta, unasubiri miujiza ya kupata maisha mazuri na kuhakikishia utakuwa maskini. Au ameweka pale omba omba, na kuhakikishia utakuwa maskini. Omba, piga goti, ila jitume. Na wale wadogo zangu au dada zangu ambao wanategemea wanaume kuishi na wanaamini watafanikiwa, na kuambia amka kwenye hiyo ndoto, haitakaa itokee. Mungu hubariki kazi za mikono yetu, imeandikwa. Sasa hufanyi kazi hizo, baraka zinatoka wapi? Utaongwa sana mno, ila hautopiga hatua, utaishi kuenjoy tu, mafanikio huto yaona. Tumepita huko, amini na kuambia, bila wewe mwenyewe kujituma, umekaa tu, sahau mafanikio. Ukiomba ndoa njema, basi matendo yako yaongee, sio unakesha kanisani unamuomba Mungu kusubiri mume bora, alafu ukitoka upo klabu juu ya meza, unatukana watu, unadharau, hauongei na watu vizuri. Na kwambia maombi yako yatakuwa hayana kazi. Usijidanganye kuwekewa mkono umemaliza, ni uongo. Bila kujituma na kubadili njia zako, amini na kwambia huyo mwanaume utamsikia kwenye bomba, labda huyo mwanaume utamsikia kwenye bomba, labda utapata mtaefanana tabia, sio kusudi la Mungu. Nilitaka nikuambie tu, chochote unachotaka Mungu afanye kwenye maisha yako kiendane na matendo yako. Bila hivyo juhudi ya maombi na kazi pia, hakuna muujiza kwenye hilo. Nawapenda sana na mnisamehe kama nimewakwaza, ila nawapenda sana na nawapenda sana, mnisamehe kama nimewakwaza, ila nimesikia Roho Mtakatifu akiniambia niongee na mtu leo. Mungu awabariki sana. Mithali 20 mstari wa 13. Lakini pia akaweka kitabu kingine wa Korintho wa kwanza 6:19 mpaka 20. Akaweka tena Kumbukumbu la Torati 28:1 mpaka 19. Mungu awabariki, usiku mwema. Huu ndio ulikuwa ujumbe wa Irene Uwoya, miongoni mwa bidada maarufu sana katika tasnia ya Bongo Movie. Maandika ujumbe mrefu sana hapa, ikiwa ni kuwaambia tu watu ambao wanaona kwamba ni kama wana struggle sana kwenye baadhi ya vitu vyao na hawafanikiwi, wamejaribu kupambana sana lakini mambo hayaendi. Sasa ujumbe mzuri sana ambao ameuandika hapa, lakini pia vitabu vya dini ambavyo ameviambatanisha hapa, pengine kwa mtu yeyote anaweza kwenda kupitia ili kuverify kile ambacho amekiandika Irene Uwoya. Najua kila mtu ana mtazamo wake hapa. Sasa kwenye comment pia unaweza uka drop comment yako ili tuweze kufahamu wewe una mtazamo gani kuhusiana na kile ambacho amekizungumza Irene Uwoya. Baada ya kuwa ameposti hii picha ambayo ameposti picha ambayo imebeba ujumbe mzito huu. Sasa huku kwenye comment kuna baadhi ya watu pia wamekuja kukubaliana kile ambacho amekiandika Irene Uwoya, lakini pia kuna watu ambao wamekuja kwa ajili pia ya kutokubali na kile ambacho kinaendelea. Kwa mfano kuna huyu hapa amekuja anaitwa Jackie Mauka, amekuja akasema amen, ubarikiwe. Unaona, so kuna mwingine amekuja ameandika barikiwa mtumishi kwa ujumbe mzuri, lakini pia akarespondi pale Irene Uwoya akasema amen. So mwingine amekuja akamtaja akaandika, dada, kwa kweli hili andiko lako ni bora sana, naamini kila mtu litamgusa kwa namna yake, ubarikiwe sana dada mzuri. Akaja akajibu hapo amen. So watu wengi sana wamekuja kwenye sehemu ya comment wameandika kila ambacho wameona wao kitakuwa kizuri. Mwingine amekuja ameandika msichanganye ushauri na malalamiko ya Watanzania dhidi ya masuala ya uongozi na vitu kama hivyo. So kila mtu amekuja na comment tofauti tofauti. Mwingine amekuja ameandika wewe unafanya kazi gani? Anamuuliza Irene Uwoya. Mwingine ameandika wisdom, akaweka 100%. Mwingine amekuja ameandika Mungu hajakuonyesha Oktoba, tunataka kitu kama hicho au vipi, masuala ya uchaguzi hayo. Wengine ameandika ushaji uzi, okay, na baadhi ya vitu kama hivyo. So sehemu ya comment ni nyingi sana. Kuna watu ambao wamekubali, kuna watu ambao hawajakubaliana naye, lakini pia ni mtu mmoja mmoja anaweza akaamua aidha kukubali au kutokukubali kulingana na kile ambacho amekiona. Wewe sijajua una mtazamo gani kuhusiana na kile ambacho Irene Uwoya ameweza kuzungumza kwa ujumbe mzuri kabisa ambao ni mrefu kwa ajili yako wewe kuweza kupitia, kwa wewe ambaye unapambana, una struggle ili kuhakikisha kwamba unakaa kwenye usawa. Na amezungumzia kwamba huwezi kuwa unaabudu lakini pia unakesha club, unatumia sigara na baadhi ya vitu kama hivyo. Amezungumza mambo mengi sana kwa wale ambao wanatafuta wanaume na baadhi ya vitu kama hivyo. So hope ujumbe utakuwa umekufikia wewe mtazamaji wa A Digital, lakini kongole sana kwa wewe ambaye unaendelea kutusikilia, kongole sana kwa wewe ambaye unaendelea kutusikiliza kupitia 92.9 AFM Radio pale Dodoma, lakini pia kwa wale wa nje ya mkoa wa Dodoma, Dar es Salaam, Zanzibar, Tanga, unaweza pia uka tune in ukaweza kutupata vyema kabisa murwa kwa vipindi bora zaidi kuanzia asubuhi mpaka usiku. Unakuwa na vipindi bora zaidi, vipindi vya michezo, burudani, siasa, jamii, na vipindi vingine bora ambavyo tunakuwa tunakupatia kupitia 92.9 AFM Radio. Mimi naitwa Carnival. Bye bye until next time.